Jana
Ulikuwa unataka kuniambia kitu sema ukirudi utaanza nacho, ehe?
jana bana, nimemwona mtoto wa hayati
Dr. John Pombe Magufuli anajulikana kama Jesca Magufuli.
Magufuli, Jesca Magufuli. Bana, jana ameshangiliwa sana katika kampeni za Chama Mapinduzi CCM.
Mm.
Ule msafara wa mgombea mwenza ambao uko kanda ya ziwa sasa hivi.
Mm. Ndiyo.
Sasa Jesca Magufuli yuko nao kule.
Shinyanga.
Upande watu in short ni kwamba ni kati ya wanasiasa wapya ambao wanakubalika sana huko naona, na yeye ni kutokana na yale aliyoyafanya baba yake, kwa sababu bado hatujamuona katika uongozi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio tunasubiri tuone atafanya nini katika
Uongozi. Kijiti.
serikali ijayo. Huko naona.
Mm. Mm.
Sasa kitu ambacho nimenotice, nimegundua watu wengi hawana uelewa wa masuala haya za kisiasa na uongozi.
Mhm. Kuhusu kwa nini? Why?
Nilipitia comments nyingi katika picha ambayo ilikuwa inamuonesha Jesca Magufuli.
Mm.
Watu wangu wakawa wanasema hivi, mama, kura yangu umepata.
Mm.
Jesca, nitakupigia kura. Kwa wewe nakupigia kura. Sijui na nini. Sasa Jesca, kitu ambacho watu wananotice, Jesca huwezi kumkuta katika karatasi ya kupigia kura Oktoba.
Ndiyo.
Jesca yeye apigwi kura na wananchi.
Ndiyo.
Jesca tayari yeye ni mbunge mteule wa viti maalum. Kitu anasubiri yeye ni kama CCM itashinda aweze ingia bungeni kwa tiketi ya viti maalum.
Ndiyo.
Kazi anayofanya Jesca na wabunge wengine wote walioteuliwa kupitia viti maalum ni kumtafutia kura mgombea urais wa chama chake cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kuwatafutia kura wagombea ubunge na madiwani.
Mm. Mm.
Sasa hivi hiyo ndo kazi yake, kusema jamani, ikifika Oktoba chagua Samia, ikifika Oktoba chagua mgombea ubunge wa jimbo lenu hili, ikifika Oktoba chagua madiwani wote wa bunge yenu hili.
Mm.
Kwa wale watu waliosema hivi, mimi nitakupigia kura, huwezi kutana na jina ya Jesca katika box ya kura.
Ndiyo.
Ila kitu anafanya sasa hivi yeye ni kupigia kampeni wagombea, ikiwemo mgombea urais anamtafutia kura za ndio.
Mm.
Huko naona hapa watu waweze kuelewa.
Ndiyo.
Ndio na notes, kuna watu wanafuatilia vitu labda kwa mizuka.
Mm. Kama mihemko. Mm.
Yes, umeweka hiyo kitaalam sana.
Sawa. Umeiweka vizuri sana.
The Bantu, the Bantu.